Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya uzima. Ninakusalimu tena kwa jina la Yesu Kristo lipitalo majina yote. Ni mimi mtumishi wa Mungu Pudensiana. Kama ilivyo ada, ninapokuletea mafunuo, ninapokuletea maono, ninapokuletea ndoto, ninapokuletea masomo, kwanza tunamkaribisha Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, Mungu uketie mahali pa juu patakatifu sana palipoinuka. Mungu Baba, ninakushukuru, ninakutukuza kwa kunipa tena kibali cha kusogea mbele za watoto wako. Ninaliinua na kulitukuza jina lako Bwana. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima, enzi, nguvu na mamlaka zote ni zako. Baba, tazama nakwenda kutoa ujumbe kwa ajili ya watoto wako Bwana. Ninajifunika kwa damu ya Yesu, najifunika kwa damu ya mwana kondoo. Ninapinga hila zote za adui, ninapinga mishale yote ya moto ya yule mwovu inayorushwa kunielekea ili nisiweze kutimiza lengo hili lililokusudiwa. Shetani hana mamlaka, ninamtiisha na kumseta kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninajifunika kwa damu ya Yesu, ninajizingira kwa moto wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana, ninakukaribisha mahali hapa nilipo. Nenda ukatumie kinywa changu kwa ajili ya kutoa huu ujumbe uliokusudiwa kwa watu wako. Sante Roho wa Bwana, ninawaweka hata wale wote watakuwa kwenda kupata bahati ya kusikiliza hichi kinachokwenda kusemwa. Baba, ninawafunika kwa damu ya Yesu. Shetani asizinge fahamu zao wala akili zao, wakaelewe, wakatambue na wakajue nini kiwapasacho kutenda, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba na kushukuru nikisema amen, amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Basi ninakuja kwako leo nikiwa nina ndoto. Nilipata kuota kanisa nililoliotea ndoto ni kanisa ambalo nimewahi kuabudu na ninalifahamu. Nimewahi kuabudu pale na ninalifahamu. Nimeota matukio matatu tofauti ndani ya kanisa moja. Tukio la kwanza niliota mimi nimeenda kanisani. Nimeenda, nimepiga magoti, nimepiga kabisa magoti pale mbele madhabahuni, ninaomba. Naomba Mungu aniongezee nguvu, Mungu nijaze nguvu zako, Baba nijaze nguvu zako. Umeona nilikuwa nimepiga magoti. Najiona niko hivyo kwenye ndoto. Lakini baadaye ile mimbari ilikuwa ni ya kioo ya pale kanisani. Nikaona kama kuna mtu ameibinua, japokuwa sikuona mtu aibinue, ila nikaona imebinuliwa. Umeona, nikaona ile mimbari imebinuliwa. Baada ya kuona ile mimbari imebinuliwa, nikaona shimo refu sana linaelekea chini, halafu ni giza tupu. Nikasikia sauti ikiniambia, hapa hakuna Mungu. Hapa hakuna Mungu. Nikastuka, nikaamka, nikaitafakari sana ile ndoto. Sasa nikajiuliza, hakuna Mungu kivipi? Nikimwangalia mchungaji kwenye kanisa nilokuwa naabudu, mimi namuona yupo sawa tu, namuona yuko vizuri kabisa, maombi tunaomba kama kawaida, ibada zinaendelea kama kawaida. Hiyo ndoto ikapita. Naweza kusema kwamba sikuitilia maanani, mimi nikaendelea kwenda kanisani. Nikaendelea kwenda kanisani kama kawaida. Lakini ikawa inanisonga, ile ndoto ikawa inanisonga. Baadaye nikasema, hebu nifanye nini? Nifanye nini? Mbona hii ndoto kama inanitaka nifanye kitu? Katika kuomba nikaa namuuliza Roho Mtakatifu, nifanye nini? Mbona naona kama nasumbuliwa na hii ndoto? Yaani nikisema niache tu niipuuzie, lakini kuna kitu kinaniambia usiipuuzie hii ndoto, ni ya kweli. Roho Mtakatifu alichonifundisha akaniambia, chukua maji yageuze kuwa damu ya Yesu. Nikachukua kweli maji nikageuza kuwa damu ya Yesu, nikayaombea. Baadaye nikaambiwa, nikaelekezwa niende nikamwage madhabahuni au nikadekie madhabahuni. Na wakati huo mimi ni wakati naabudu kwenye ile kanisa, nilikuwa nafanya usafi pale madhabahuni. Nilikuwa mimi na mtu mwingine, tulikuwa tuko wawili. Tulikuwa ndio tunasafisha pale madhabahu, tuliwekwa watu wawili tu ndio wa kushika ile madhabahu na kusafisha pale mbele kote madhabahuni. Sisi tulikuwa tunasafisha na kufanya usafi wa ile mimbari.
Kwa hiyo nilivyoelekezwa vile, nikawa nimechukua ile maji, nikayaombea, nikayageuza kuwa damu ya Yesu, nikayatamkia, nikayajaza moto kuvunja kila nguvu za giza, maagano, kafara, kila madhabahu iliyokuwepo pale. Niliomba sana kwa ajili ya yale maji. Nunua tu maji ya 500. Nikaenda Jumamosi kanisani kwa sababu tulikuwa tunafanya usafi Jumamosi jioni. Nikaenda kwa ajili ya kufanya usafi, nikakuta kweli wengine wanaendelea na usafi kama kawaida. Bahati nzuri tuliyekuwa nafanya naye usafi siku hiyo hakuwepo. Kwa hiyo nikafanya mimi kama mimi. Nikafanya usafi, nikafagia, nikachukua maji kwenye ndoo kama kawaida na dekio, nikachukua na ile damu ya Yesu ambayo nilishaiombea nikaigeuza, nikaweka kwenye yale maji ya kudekia, nikadeki lile kanisa. Baadaye nikachukua ile mimbari nikaipiga povu la sabuni vizuri kwa sababu ilikuwa ni ya kioo, nikaisuza na maji masafi. Halafu nikachukua ile maji mengine yaliyokuwa yamebaki ambayo tayari ilikuwa ni damu ya Yesu, nikamwagia kwenye ile mimbari. Nikakausha vizuri, muda wa kuondoka umefika, tukamshukuru Mungu, tukaondoka. Kumbuka kesho yake ilikuwa ni Jumapili. Sasa Jumapili ni tumekwenda kanisani. Kabla ya ibada haijaanza, mchungaji alipopanda tu madhabahuni, kitu cha kwanza alitoa tangazo. Alitoa tangazo tena sio kwa sauti ya kawaida, alitoa tangazo kwa ukali, kwa ukali sana mpaka watu wakashangaa. Akasema kuanzia leo sitaki watu wa ajabu ajabu, yani mimi tena nimekuwa mtu wa ajabu ajabu, kufanya usafi madhabahuni. Sitaki kuanzia leo watu wa ajabu ajabu kufanya usafi madhabahuni. Waliokuwa nafanya mara ya kwanza ninawatoa wote, ninaweka wengine. Akamchagua mtoto wake na mdada mmoja ambaye kidogo alikuwa ana matatizo ya akili, ana afya ya akili, japokuwa sio sana, lakini kidogo alikuwa zinaingia na kutoka. Sasa watu wakawa wananiangalia mimi, wanamwangalia yule mwenzangu, na sisi hatukujua kwa nini tumetolewa kwa ukali kiasi kile afu kwa ghafla. Lakini mimi ndani yangu nikawa nashuhudiwa kile kitendo ulichokifanya jana, kuna vitu vimeharibika. Kwa sababu kumbuka tayari kwenye ndoto nilishaambiwa hapa hakuna Mungu. Halafu nimekwenda na nguvu ya damu ya Yesu kwenda kuua vile vitu, na yeye kwenye ulimwengu wa roho ameshuhudiwa kuna vitu vyake pale vimeharibiwa. Kwa hiyo basi tulivyopewa tangazo basi ikabidi basi, lakini mimi nikamshukuru Mungu kwa sababu kile alichotaka nikifanye nikawa nimeshakifanya. Hiyo ikapita. Nikakaa kidogo kama siku mbili au tatu hivi, nikaja nikaota tena niko kanisani. Ila sikuwa peke yangu, tulikuwa kama kikundi cha wana maombi, tumeomba halafu tukachoka, tukalala. Tulivolala tuliacha mlango wa kanisa ukiwa wazi. Kwa hiyo akaingia kaka mmoja kana kwamba amekuja kwa ajili ya kuhitaji maombi. Tuko kanisani tumelala usiku, taa zinawaka. Mimi nilikuwa macho na dada mmoja alikuwa macho. Yule kaka alivyoingia akawa anaona, anatuomba, anatuuliza sasa, anauliza jamani, mchungaji yuko wapi? Kabla mimi sijamjibu, yule dada mwingine akawa ameinuka akasema sasa hivi mchungaji hayupo, ni sisi tu kikundi cha wana maombi ndio tulikuwa tunaomba. Akasema, akamuuliza uko na shida gani? Akamwambia nilikuwa nahitaji maombi. Akamwambia kwa nini usije kesho, umekuja usiku? Akamwambia nimesikia watu wanaomba, ndio maana na mimi nikaja, nilivyopata shida na shida ya kuombewa ndio maana nimekuja. Yule dada akamwambiaje, sio lazima mchungaji awepo, hata wewe hata mimi ninaweza nikakuombea. Umeona eh? Kwa yule dada akasimama, mimi niko macho, wengine wote wamelala. Kwa hiyo tulikuwa macho ni mimi na yule dada na yule sasa kaka alikuja kwa ajili ya kuombewa. Yule dada akasema hamna shida, na mimi naweza nikakuombea. Kwa hiyo akasimama ili aanze kumuombea. Wakati anaendelea kumuombea, yule dada alikuwa yuko serious kabisa, anamaanisha kwamba anaomba. Yule kaka akaanza kumchezea viungo vyake vya mwili. Akaanza kumpapasa kifuani, akaanza kumpapasa, akaanza kuvuta sketi yake, anaipandisha juu. Sasa mimi nilivyoona kile kitendo nikapiga kelele, nikasema anambaka. Yule kaka akakimbia na mimi nikaamkia hapo. Nilivyoiona ile ndoto, mimi sasa kwa akili zangu nikasema hapana, Ina maana hivi ni vitendo vya kishenzi vinafanyika kanisani. Umeona eh? Nikampigia moja kwa moja mchungaji. Yaani sasa kiuhalisia kabisa nimeamka na itafakari ile ndoto, mimi nilichokifanya ni kumpigia moja kwa moja mchungaji. Nikamwambia mchungaji, nimeota hivi na hivi na hivi, inaonekana hili kanisa lina roho za unzinzi. Mungu anatuambia anataka tuombe kuzipiga hizi roho za unzinzi. Unajua kwamba hakushangaa kuhusiana na ndoto, hakushangaa na ujumbe ninaompa, isipokuwa mimi ndo yaani yeye ndo alinishangaza mimi, badala ya yeye kushangaa kwamba kanisa lake limekumbwa na unzinzi, badala ashangae tushirikiane kuomba. Sasa yeye ananiambia mimi, ulichokiona mwanangu ni kweli, lakini na mimi pia uniombee. Sasa nikajiuliza, mbona kama hajahamaki, mbona kama amechukulia ni kitu cha kawaida tu kabisa eh? Mimi nilikuwa nataka labda angesema tuitoe hii issue kwa wana maombi ili wana maombi waendelee kuombea. Lakini akasema usiseme popote, wewe tu naendelea kuliombea hili na uniombee na mimi pia. Basi mimi nikanyamaza, sikumwambia mtu yote. Nimekaa kama siku mbili, nikaja tena nikaota niko kanisani, kanisa lile lile. Yaani kumbuka nilishaonywa kwamba hapa hakuna Mungu, ila ni kama nimefungwa, sielewi Mungu alitaka niendelee kujua vitu hivi ambavyo leo nakusimulia, I don't know. Lakini tena nikaota niko kanisani, nimelala. Sasa sikujiona kama ninaomba au vipi, lakini nilienda tu nikajikuta niko kanisani nimelala. Yamkini Mungu alinipeleka tu kwa sababu kuna kitu alitaka nikijue. Usiku niko kanisa zima peke yangu, na ofisi ya mchungaji ilikuwa iko ndani ya kanisa. Sasa mimi wakati nimelala nakuja kustuliwa na sauti za watu wanagombana zikitokea kwenye ofisi ya mchungaji. Nikastuka. Nilivyostuka nasikia mwanamke na mwanaume wanagombana. Mwanamke anamwambia, naomba uniache niondoke, umenitumia kwa muda mrefu bila faida. Sasa ile sauti mimi nikawa nimeisikia, halafu nikaielewa ni ya nani. Pale kanisani kulikuwa kuna mama mmoja ambaye ni mkuu wa chuo. Sitamtaja, alikuwa ni mama mmoja ambaye ni mkuu wa chuo. Kumbe yule mama alikuwa ni sijui niseme lugha gani, alikuwa anashiriki mapenzi tuseme na mchungaji. Sasa sio tena katika ndoto, ina maana ni uhalisia, ndivyo ilivyokuwa. Ndio maana haya mambo Mungu alitaka anionyeshe mfululizo ili nijue kwamba nini kinaendelea. Yule mama wakabishana sana, ikabidi atoke. Akawa anatoka ili kuondoka, na mchungaji alikaa anamng'ang'aniza asiondoke, abaki ofisini. Mwisho wa siku yule mama akashinda. Mimi niko kimya kabisa, nimelala pale, yani natetemeka kuona, yani kusikia kile kinachoendelea. Yule mama akatoka, namwangalia hivi kwenye ndoto, kweli ni yule mama mkuu wa chuo. Akatoka paka nje akaondoka. Mchungaji naye akatoka paka mlangoni. Akafika mlangoni, kwa sababu alikuwa kifua huku wazi, huku chini amevaa tu suruali, hakuweza kutoka paka nje. Akarudi. Wakati anarudi ni kana kwamba, yani kana kwamba kuna mtu aliwasha taa, japokuwa sisemi moja kwa moja kwamba yeye ndo aliwasha taa. Kana kama kuna mtu aliwasha taa. Alivyowasha taa, kile kitendo cha mchungaji sasa kurudi ofisini kwake, anastuka kusema kwamba he, kumbe kanisani kuna mtu. Anashangaa. Na mimi ndoto yangu inaishia pale. Nikaamka. Nilivyoamka nilitafakari sana ile ndoto. Nilitafakari sana ile ndoto. Nikasema, kwa nini Mungu ananionyesha hivi vitu? Kwa nini ananionyesha vitu vigumu namna hii kwenye hili kanisa? Lakini kila muda nakumbushwa, uliambiwa hapa hakuna Mungu. Mimi nikaamua nimshirikishe mchungaji mwingine wa kanisa lingine, mkoa mwingine kabisa. Nikamhadisia haya matukio yote matatu. Akaniambia, mwanangu, hapo kama ulivyoambiwa hakuna Mungu, toka, usiendelee kuabudu hapo. Kwa hiyo mimi ndo nikaamua kufanya nini? Nikaamua kuondoka lile kanisa, nikaacha kwenda kanisani. Lakini mchungaji katika ulimwengu wa roho alikuwa ameshajua mimi kuna mambo ninajua. Kumbuka alikuwa ameshajua nimeharibu madhabahu yake pale. Halafu tumeonana kwenye ulimwengu wa ndoto wa roho kupitia ndoto kwamba nimejua siri yake ya yeye kutembea na yule mkuu wa chuo.
Kwa hiyo akana nipigia sana simu, ananiomba tuonane, lakini mimi nikaa nakataa kuonana naye. Kwa hiyo nilikataa moja kwa moja, sikuweza kuonana naye, na lile kanisa ndo nikafanya nini? Ndo nikahama. Kuna vitu vya kujifunza. Inawezekana wewe ukawa kama mimi, umeshaonyeshwa madhaifu ya kwenye kanisa ambalo unaabudu. Kuna option mbili za kufanya. Kuna kanisa lingine halina madhabahu za giza, lakini ni kanisa kabisa, mchungaji ni yuko tu kabisa, hana nguvu za Mungu, hana nguvu za giza, ila ana udhaifu fulani. Sijui kama unanielewa. Nimekwambia kuna option mbili za kufanya. Option yangu mimi ingekuwa ni issue tu ya uzinzi, ningesema nikomae niendelee kuliombea hili kanisa, kupiga hii roho ya uzinzi ili iondoke. Lakini issue yangu mimi iliingiliana na nguvu za giza. Ndio maana ilikuwa nalazimika nihame lile kanisa nitoke. Kuna mwingine ambaye yupo kwenye kanisa anaonyeshwa kama nilivyokuwa naonyeshwa mimi, aidha kuna roho ya uzinzi au ndo hivyo kanisa limekumbwa na wachawi na mapepo. Hii ni kesi ambayo unaweza ukasimama ukaiombea na hii hali ikaisha, hizi roho zikaisha zikatoka. Lakini ukikutana na madhabahu za giza, hapo sasa natakiwa uachie ngazi, ufanye nini? Uondoke. Unatakiwa uachie ngazi uondoke, kwa sababu kesi ya roho za uzinzi inapiga makanisa mengi kwa ajili ya kuyasambaratisha. Nani wa kusimama kuliombea hili kanisa? Nani wa kusimama kuwaombea watu wa Mungu? Nani wa kusimama kuwabeba wachungaji? Ni wewe ambaye umefunuliwa. Na hata kama hujafunuliwa, kuwa na utaratibu wa kuombea washirika, wa kuombea wachungaji. Wanapitia kwenye vishawishi, wanapitia kwenye mambo magumu. Kwa hiyo kama hana mtu wa kumbeba katika maombi, ndio maana wanaanguka. Wanaanguka. Ombi langu la kwanza, kama upo kwenye madhabahu ya giza na Mungu amekufunulia, hapo toka, hapa kufai. Lakini kama umegundua udhaifu tu ni huu uzinzi, omba. Omba, ng'ang'ana kuomba, piga hiyo roho mpaka iliachie kanisa. Unaweza. Unaweza hata ukiwa peke yako, unaweza. Ukiwa peke yako unaweza. Piga hiyo roho uliyoiona kanisani mpaka iondoke. Inawezekana. Unakuwa umeliokoa kanisa, umemwokoa na mchungaji. Kwa sababu mchungaji akishapigwa tu na kondoo wote wanatawanyika. Kama Mungu amekufunulia kitu, amekupa mzigo wa kukibeba na kukifanyia kazi. Kama amekufunulia ili uondoke, ondoka, usisubiri maswali. Wala usisubiri maelekezo ya namna ya pili, ondoka. Lakini kama ni kitu cha udhaifu, basi kiombee. Kiombee hiyo roho itoke iliachie kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa sawa na mstari mmoja unapatikana kwenye kitabu cha Yeremia 22:30. Huu mstari unasema hivi: Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa akiketi katika kiti cha enzi cha Daudi na kutawala tena katika Yuda. Andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto. Sio kwamba huyu mtu ni tasa. Huyu mtu ana watoto. Huyu mtu ana watoto, lakini watoto wake tayari wameshageuzwa akili kwa namna nyingine. Ni watoto ambao tayari wanaonekana kama mazezeta, kama hakuna kitu, yani kama watoto ambao wameshakuwa wameingia kwenye matendo yasiyofaa kiasi kwamba hata mzazi hawezi kuwategemea. Mzazi hawezi kuwategemea. Ndio maana anasema hivi kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote, maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Umenielewa? Ni kama kizazi cha huyu mtu kimeshafungwa. Kimefungwa kabisa na nguvu za giza, kimefungwa na uraibu wa madawa kulevya, labda kimefungwa na machangudoa humo, labda kimefungwa sijui na mambo gani.
Kwa hiyo watoto wake wamekuwa kama mwiba kwa huyu mama, watoto wake wamekuwa mwiba kwenye hii familia. Ndio maana unasema hivi, ni sawa tu na mtu ambaye hajazaa. Yaani kuna watoto wengine wanaumiza wazazi wao mpaka mzazi anasema, anakufuru Mungu, anasema ni bora nisingezaa kwa sababu nimezaa matatizo. Anaonekana ni kama hana watoto. Ndio maana anaambiwa hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa. Lakini uhalisia watoto anao, lakini mfumo wa watoto wake ndio haueleweki eleweki, ni wa aina gani hawa watoto, tuwaweke kwenye kundi gani? Kuna siku Yesu aliniambia, ndio maana nimekuletea mfululizo wa hizi ndoto, kwa sababu kuna siku Yesu aliniambia, akaniambia omba kwa ajili ya kanisa langu halina watu. Yesu aliniambia omba kwa ajili ya kanisa langu halina watu. Kwa nini aliniambia niombe kwa ajili ya kanisa lake halina watu, na kati uhalisia watu wamejaa makanisani? Ukiangalia kwenye uhalisia makanisa yamejaa, watu wamejaa makanisani, lakini Yesu ananiambia hivi, omba kwa ajili ya kanisa langu. Halafu sio hivyo tu, akaniambia waombee toba na rehema, wasafishe kwa damu ya Yesu, wafungue vifungo vyote walivyofungwa, wafungue fahamu zao, wapatanishe na Mungu, waingize kanisani. Unafikiri Yesu kwa nini aliniambia haya maneno? Aliniambia kwa sababu waliopo kanisani sio aina ya watu anaowataka. Ni sawa na huu mstari kwamba andikeni habari za mtu huyu hana watoto, na kiuhalisia kwamba ana watoto. Kanisa la Kristo leo halina watu, sio kwamba halina watu, aina ya watu waliopo sio ambao Kristo anawataka, sio mabibi harusi watarajiwa. Ndio maana anasema ombea kanisa langu halina watu, kwa sababu aina ya watu anaowataka hawaoni kanisani, anaona vitu vya ajabu. Yesu anachanganyikiwa, ananiambia bwana harusi niko tayari, yu wapi bibi harusi? Akiangalia miongoni mwa ambao amewakusudia kuwachukua, anakuta ndio hayo makanisa yamejaa na mapepo, anakuta ndio hayo makanisa yamejaa na uzinzi, anakuta ndo hayo makanisa yamejaa wachawi. Anajiuliza, nitamchukua nani na siku zimekwisha. Yesu anabaki haelewi. Yesu anachanganyikiwa. Akaniambia, mwanangu, omba kwa ajili ya kanisa langu. Serious. Kaniambia omba kwa ajili ya kanisa langu, halina watu. Aina ya watu ninaowataka siwaoni. Waombee toba na rehema, wasafishe hawa watu kwa damu ya Yesu. Ni roho zangu hizi, ni watu wangu hawa, wamekengeuka tu, wanahitaji mtu mmoja wa kusimama na kupiga kelele kwa ajili ya kukomboa kanisa la Bwana. Ni nani? Ni mimi na wewe. Unaposikia huu ujumbe ambao umekuja kwa njia ya ndoto, usiseme kwamba ndoto tu, ndoto tu, ndoto. Hapana, kuna ndoto zenye maana na hakuna ndoto ambayo haina maana. Mungu anasema na sisi kwa namna nyingi na tofauti tofauti. Kwa hiyo Yesu anataka wewe uliyepata huu ujumbe, omba kwa ajili ya kanisa lako. Kwanza liulizie kanisa lako katika ulimwengu wa roho liko katika hali gani. Halafu chukua jukumu hata kama uko peke yako. Omba kwa ajili ya kanisa lako. Muombe huyo mtumishi wa Mungu ambaye analiongoza hilo kanisa. Wanapitia kwenye majaribu mengi, wanapitia kwenye vikwazo vingi, wanahitaji watu wa kuwabeba na kuwasimamisha. Kama sio kesi ya kumtumishi wa Mungu kujiingiza kwenye madhabahu za giza, hiyo kesi inaweza kutatuka kwa maombi. Hiyo kesi inatatuka kwa maombi. Komaa hapo hapo, funga hata kuomba kwa ajili ya mtumishi wako, funga hata kuomba kwa ajili ya kanisa, watu wakengeuke, watu wamrudie Mungu, wageuke, wamrudie Mungu. Ni nani wa kufanya kazi hii? Ni mimi na wewe. Usiseme kwamba sio kazi yangu, ni kazi yako. Utadaiwa. Kama Mungu alishawahi kukusemesha kwa ajili ya kanisa lake, fanya hiyo kazi. Hata kama hajakusemesha, beba mzigo wa kuwaombea. Beba mzigo wa kuliombea kanisa la Mungu. Linaangamia. Na hizi ni nyakati za mwisho, watumishi wa Mungu wengi wanapigwa. Lakini ukiangalia na watumishi wa Mungu wa kweli, watoto wa Mungu wanapigwa. Ukiangalia sio kwamba wameingia kwenye madhabahu za giza. Wanapigwa kwenye mambo mbalimbali tu. Kama hivyo wanapigwa kwenye uzinzi.
Lakini ukisema watajijua wenyewe, hapana. Ukishagundua hiyo roho ipo, ifanyie kazi hata kama uko peke yako. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia anasema akaangalia mtu mmoja tu, anatafuta miongoni mwao mtu mmoja atakayelitengeneza boma na kusawazisha mahali palipobomoka. Kwani yeye Mungu ni mjinga mpaka amtafute miongoni mwa watu wengi, amtafute mmoja? Anajua kwamba wewe mmoja ukisimama una nguvu ya kukomboa kanisa lako, una nguvu ya kufanya mambo makubwa na magumu ambao mpaka mtu mwingine akisikia anashangaa. Kwa hiyo ukisikia ujumbe huu usianze kunyoosha vidole unapoona kuna tabia mbaya kanisani inaendelea. Nyoosha vidole, lakini kwa namna ya kuliombea. Nyoosha vidole kwa namna ya kutaka kusolve lile tatizo ili liishe. Kwa sababu ukihama kwenye hili kanisa, kama sio issue ya madhabahu za giza, utaenda kwenye kanisa lingine utakuta kuna udhaifu tena. Utasema huku nako mimi nahama. Hapana. Kaa, omba kwa ajili ya kanisa lako. Omba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Tuwaombee hawa watumishi wa Mungu, tuwabebe. Hawa ndio wanaopigwa, hawa ndio wa kwanza kupigwa. Hawa taa zao zikizimika, ukae kujua kabisa taa za washirikao pia zinazimika. Kwa sababu Mungu anaposhusha nuru yake kanisani, inaanzia kwenye madhabahu yake, inaanzia kwa mtumishi wa Mungu. Ili ile nuru ije ing'ae kwa watu wote, lazima ianze kwa yule mchungaji, halafu ndio kwa kondoo. Sasa mchungaji akiwa na giza, akitembea katika giza, ina maana hata anachokuja kusupply kwenu ni cha giza hivyo hivyo. Hakutakuwa kuna nuru tena pale kanisani. Lakini huyu akiwa na taa inawaka, ina mwanga mzuri, taa ikiwaka vizuri ya mchungaji, kanisa zima linaangaziwa, kanisa zima linakuwa na nuru, kila mtu anakuwa na nuru. Kwanza huyu akae vizuri na Bwana. Akikaa vizuri na Bwana ataweza kutoa nuru kwa kanisa zima. Bwana Yesu asifiwe. Taa tunapoiwasha tunaiweka juu ya kiango ili imlike, ili iangaze. Hatuweki chini ya pishi. Huko chini ya pishi inaangaza nini? Chini ya mvungu inamwangazia nani? Tunaiweka juu ili iangaze, iangaze kwenye mataifa. Ndivyo mtumishi wa Mungu aliyepewa dhamana ya kuliongoza kanisa anatakiwa awe hivyo. Lakini hawezi kushaini kama nyinyi washirika wake mmekosa muda wa kumwombea, ila mna muda wa kumsengenya. Nimeleta ujumbe huo kwenu. Mimi nilipewa kazi, nikaambiwa kabisa ombea kanisa langu halina watu, waombea watu toba na rehema, wasafishe kwa damu ya Yesu, wafungue vifungo vyote walivyofungwa, wafungue fahamu zao. Wengine wamekamatwa fahamu, wengine wamefungwa na mavifungo mbalimbali. Wapatanishe tena na Mungu. Unapowaombea toba, unawapatanisha tena na Mungu, halafu ndio uwaingize kanisani kama kondoo wapya, kwa sababu walikuwa tayari wamekengeuka. Wairudishe kanisani wakiwa safi tayari, ili waendane na kasi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Leo ujumbe wangu unaishia hapa. Nadhani utakuwa umenielewa. Nadhani sasa utaacha kulaumu, utaanza kuomba. Utaacha kulaumu, utaanza kuomba. Ukishagundua udhaifu wowote, utaomba. Utaomba kwa ajili ya mchungaji, utaomba kwa ajili ya kanisa, ili Yesu anaporudi akute bibi harusi akiwa tayari, anamsubiri bwana harusi. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu ambao umeukusudia watoto wako leo wakaupate. Mungu Mwenyezi, ninaomba kwa ajili ya wote uliowakusudia kusikia ujumbe huu Bwana. Najua una makusudi nao kabisa. Najua unaumia unapoona makanisa yako yamekengeuka Bwana. Ninawaweka wote watakaosikiliza ujumbe huu mikononi mwako Bwana. Ninaomba wakaufanyie kazi, waache kulaumu na kunyoosha vidole, bali waombe kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Waombe kwa ajili ya watumishi uliowapa dhamana ya kubeba madhabahu zako Bwana, na kuandaa watu kwa ajili ya kwenda mbinguni na sio kuingia motoni. Baba, ninakushukuru kwa sababu nimeweza kutoa huu ujumbe. Najua utawafikia wahusika, utawafikia walengwa na wataufanyia kazi katika jina la Yesu. Basi unaposikiliza ujumbe huu usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili watu wengine pia Waweze kupata na kufanya kile ambacho Mungu amekusudia. Shalom, shalom. Yesu atukuzwe.